Mtazamaji, kwenye makala ya afya yako, msichana mmoja sehemu ya Magongo, yani mtaa wa Magongo, kaunti ya Mombasa, anakabiliwa na changamoto ya kiafya ambapo uvimbe wa ajabu kisogoni unatishia kuenea mwilini mzima. Tayari uzito wa uvimbe huo umemvunja mfupa wa bega. Madaktari wanasema ili kurekebisha hali hiyo, sharti madaktari wataalam katika viungo mbalimbali vya mwili wahusishwe kwa pamoja. Kwa mara nyingine, John Juma anaangazia aina ya ubedui wa maradhi kutoka kaunti ya Mombasa.
Tulifanya mpaka tukafika hapa.
Umwonapo akiwa amefunga mtandio kichwani, akiwa mtulivu, makinifu wa kuongea na tabasamu dhaifu, utadhania yuko sawa, lakini sivyo.
Usizuia eti bomu ni juzi.
Mariam Abdalla Kombo Said mwenye umri wa miaka 22 anauguza uvimbe kisogoni.
Kwenye uvimbe nikikaa hivi nasikia vitu kama vanidungadunga hivi, alafu nasikia lavuta hivi na kichwa ikianza kuvuta hii dude, nikisikia lavuta na kichwa pia nakisikia ile maumivu.
Uvimbe mara mbili, mmoja ukiwa mdogo hivyo kufunikwa na huu mkubwa unaoning'inia hadi mgongoni.
Alafu natoa maji ya
Umeenea sehemu za shingo, koo, masikio hadi mkono wa kulia. Uzito wa uvimbe huo hata umemtegua mfupa wa bega, hivyo kumsababishia maumivu zaidi.
Tulipiga picha, nafikiri ilionyesha kuna mfupa kidogo kama umevunjika.
Imeniathiri kama hapa sasa hii huu mwili wote huu kufa ganzi, si kama vile mwanzo, siwezi kufanya kitu chochote. Kukaa hivi sikai muda mrefu, maana ilikuwa kubwa huku uzito, nilisikia uzito sana, kichwa mara cha nyuma, saa zingine nafanya ile fit, mishipa hii yasimama, kula siwezi kula na maana hapa kwenye koo nikuja mpaka kwenye koo hii growth.
Alipozaliwa, kijinyama kidogo walichodhania kuwa alama ya uzazi, yaani birthmark, ndicho kilikuwepo, lakini kadri alivyokuwa ndivyo uvimbe ulivyoendelea kuongezeka, hali iliyositisha ghafla masomo yake akiwa darasa la 8 na ndoto yake kuwa mwalimu wa madras ikadidimia. Daktari Said Mteke Mumekaa anasema ugonjwa huu kwa jina neurofibromatosis hurithiwa kutoka kwa mzazi na athari zake mwilini ni nyingi.
Ugonjwa ambao unatoka katika nerves. Saa ingine unaweza pata mtu akipresent na cataract, yani unakuwa na growth katika macho, ama akawa hasikii vizuri, ama akawa na shida paka, yani kwa zaidi ikawa paka inafika pale ambapo mtu anakuwa na deformity katika spinal cord, ama hata akavunjika, akawa na kuvunjika katika mifupa, ama hata katika kupata kama dalili za kifafa.
Anasema mgonjwa Mariam anahitaji madaktari wataalam wa viungo mbalimbali ili kuamua matibabu mwafaka anayohitaji, mfano upasuaji kupunguza uvimbe, matumizi ya chemotherapy au dawa za kupunguza makali ya maumivu.
Even when you have tumors along the spinal cord, so long as it is not directly affecting the cord itself, it can also be debulked or removed.
Japo ugonjwa huu huwa nadra kutokea, Daktari Said anasimulia kuwa baadhi ya wanaougua hukumbwa na unyanyapaa. Gharama ya matibabu yaweza kuwa ghali kwa maskini na yatima, mfano Mariam ambaye wazazi wake walishaaga dunia, hali inayoibua changamoto hata zaidi kuhusu mustakabali wa afya na maisha yake.
Kwa sasa hii naomba tu kama kuna, naomba msaada nipate wahisani wanisaidie.
Surgery can give some hope, in fact a significant hope.
Japo ilodhaniwa kuwa alama ya kuzaliwa nayo imegeuka kuwa ugonjwa unaomzonga, Mariam amesalia kuwa tajiri wa matumaini kwamba ipo siku atapona na ndoto zake maishani atazitimiza. John Juma, KTN, Mombasa.